Warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, sikusimama kama Shekhe Wara DARUWESH, nimesimama kama mtangazaji wa Saadat TV. Sasa nawapa taarifa watazamaji wangu wa Saadat TV. Leo nimetoka Kidaruweshi leo, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani. Nilikuwa sijafungua kipindi changu, sasa nafungua kipindi rasmi kwa sababu tayari tumeshamrehemu hapa mwenye shughuli yake. Sasa nafungua kipindi rasmi kwamba popote ulipo duniani unatazama Saadat TV live live kabisa kutoka hapa viwanja wa Sile Sile, maana yake wanaita Salasala hapa viwanja vya Darwesh jijini Dar es Salaam. Hii inaitwa Salasala, hii ndio inaruka Saadati kutoka hapa. Kwa hiyo popote ulipo duniani endelea kuifuatilia, lakini pia kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe. Nikuombe mtazamaji wangu, nyuma kamera kuna Babdeo ndo anarusha matangazo haya kutoka hapa viwanjani. Darweshi, sisi tumepata wageni kutoka kule kwetu Wazo, mama zetu wajane wako hapa, lakini kuombe hawa mama wamekuja kukuitika wewe kwenye hii shughuli yako, na wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa mama zetu unapowaona, si kwamba kuna Waislamu tupu, kuna Wakristo ndani yake, lakini wameungana wote, wana kikundi chao, wamekuja hapa, lakini wanakuomba radhi Darweshi, au akina mama wanatakiwa uondoke kwa sasa hivi, wana nusu saa tu kukaa hapa, kwa sababu aliowaleta amewaomba mpaka saa 5:30 waweze kuondoka. Kwa hiyo wanakuomba radhi sana. Kama ikiwezekana basi usimame waambie neno lolote lile la shukrani kwako, lakini mimi siwezi kukusimamisha. Narudisha maiki ya uwezo mimi sina, narudisha maiki hapa kwa Khalifa ili akusimamishe, basi useme chochote kwao ili nao wafarijike, kwa sababu wamekujia wewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darweshi, tafadhali, Khalifa amesema nikupe maiki. Sasa hapa ninatetemeka mimi, unajua Udaruweshi ndio nimeukabidhiwa leo. Karibu bwana, tafadhali, karibu. Na watazamaji wa Saadati wanataka kukusikia, lakini pia wageni wako njiani wanakuja. Mtoto wa Said Salim hapa Izedini anakuja, yuko njiani, atafika muda si mrefu. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Sheikh Mawinda anakuja, yuko njiani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi alwahidul qahharu mukawiru laila ila naharu. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chake au kipenzi chetu Muhammad, nimepewa maiki niseme na hadhira hii ambayo iko mbele ya macho yetu, hususan wakina mama wajane wa kata ya Wazo. Kwanza napenda kutoa shukurani kubwa kwenu na hongereni sana. Saa hizi ilitakiwa muwe mmepumzika mmelala, lakini mkasema hapana, tuna jambo kule Salasala, tufike na sisi tukatabaruku na wale mabwana. Sisi tunafurahi sana. Mwenyezi Mungu awatie kheri, aondolee unyonge, tupo pamoja. Kwa taarifa ambayo amesema presenter wa Saadat TV, mimi nawakubali na nawapa ruhusa, lakini pale jikoni shutari bado nilikuwa napenda mkikula, lakini mwenyekiti wa kikundi hiki utanipa namba niwaingizie mchango kwenye kikundi chenu. Tumsalie Mtume. Kazi mnafanya kubwa, na sisi tupo na nyie, tutashughulika na matatizo yenu kwa kadri yale atakapokuwa ametujalia kufanya.
Tumefanya kidogo juzi, tutafanya tena sana tena na sana na sana. Kwa leo inshallah, mwenyekiti wa kikundi si yupo hapo, basi tutaweka 100,000 kwenye mfuko wenu, tumsalie Mtume. Basi ruksa mkale na mimi nakuja huko. Asante Khalifa, maiki yako Iman.
Takbir, takbir. Ni mkurugenzi wa Al-Markazi Swalihina Islamic Foundation inayopatikana hapa jijini Dar es Salaam, makao makuu ipo Kibo, lakini pia ndio mkurugenzi wa Saadat TV anatufanyisha sisi tung'ae kuanzia hapa na huko endelevu. Mungu akulipe ndugu yangu, maana ni kazi kubwa unaifanya, kwa wengine hawawezi. Tena kuna fitna kubwa unaletewa, lakini unapambana nazo, unahakikisha kabisa kwamba Saadati inakuwa live na inarusha mambo ya kitwarika, hakika watu wanaifuatilia. Sisi wa kawaida tunachokulipa, Mungu ndo atakulipa, na usichoke katika mapambano haya, kwa sababu ni mapambano makubwa sana. Akina mama, kwa niaba ya shekhe amesema kwamba hakika na nini mmefanya kazi kubwa, na namba ya mwenyekiti amesema atakuja kuichukua huko, atafanya hivyo, ndo alivyo, na wala pepesi macho, atachokihitaji kwenu atafanya. Na mimi nilisema siku zile kwamba mliitwa pale hakikuwa kitu ambacho kilitakiwa nyinyi mpewe, hapana. Mliitwa ili mje kusherekea, lakini kilichopatikana kiliamulika.